Unanifanya nijihisi kama malkia.
Wewe mwenyewe unanifanya nijisikie mwanaume mwenye bahati sana kuwa na wewe.
Kweli.
Yeah. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mke wangu amefika. Sasa
Mbona umechelewa kunifungulia mlango?
Si unajua nilikuwa niko uani, afu si unaona kama hivi ninavyosweti nilikuwa nakimbia ili nije kufungulia.
Unaonekana kama una wasiwasi.
Hapana, sasa wasiwasi gani? Mimi sina hata wasiwasi. Wewe, hebu acha mambo yako.
Hai.
Karibu babe.
Hai.
Sasa mwambie mjomba wako Ngasele, sisi hatufanyi michezo ya kuigiza. Naomba unielewe vizuri, hatufanyi michezo ya kuigiza sisi, na mpaka sasa riba yake ni shilingi 200,000, na huu mwezi umeisha hajalipa hata senti 5. Sijui unanielewa?
Ndio, sawa, haina shida. Mimi ujumbe nitaufikisha.
Na tutakaporudi hapo mwambie kabisa huyo mjomba wako.
Nimekumisi sana.
Mbona kila siku tena
Mambo tena ushapita kama wewe kama hivi ndio.
Sina nini? Mbona sijui?
Bwana, unajua hii simu bwana. Hii simu hapa alipita Dula. Wakati muda fulani nimeingia uani, aliniaga tu juu juu kwamba wewe mimi nakuja. Sema usijali, ataipitia atakuwa tu ameisahau maana nilikuwa naye hapa.
Sawa. Lakini kama simu ya muhimu usingempelekea.
Unajua sasa kumpelekea unaweza kukuta mtu sasa hivi kuna mpenzi wake alafu ikawa sio kweli. Wala hakuna shida, lazima tu atakuja. Sawa. Ondoa hofu. Sawa. Ah, wala usijali. Mama ameshuka. Kweli.
Ah, joto.
Usijali, wala usijali, ngoja nikupe. Na uifanye wewe na mtu mpenzi wangu umechoka. Haiwezekani. Haiwezekani mamangu wewe.
Taratibu sasa.
Wala usijali. Hapo vipi?
Hapa kidogo afadhali.
Sawa.
Shem, bwana nimeingia bila hodi bwana.
Bila samani.
Haina shida.
Unajua wakati nipo mtaani kule najisachi sachi hivi najikuta sina simu na kuja kukumbuka kumbe niliacha huku bwana.
Si ndio simu yako imeita sana mzee wangu. Yaani da wewe acha tu.
Sana ndugu yangu.
Bwana bomba haina noma ndugu yangu.
Shem, mimi niwaache basi.
Oh. Haina shida shemu.
Haya poa.
Haina.
Baby.
Na.
Alafu kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Kitu gani tunacho?
Subiri. Nakuja.
Ah, haina shida.
Mami, njoo.
Eh. Ah, nakuja sasa hivi nakuja. Nakuja mpenzi. Nakuja.
Ese sijui mchanga.
V.
Baba unapuliza kama unapuliza moto. Tayari? Twende.
Vipi mjomba? Wameshaondoka?
Mjomba, kumbe ulikuwepo. Mbona sasa unajificha kama mwizi?
Hebu acha maneno basi. Na walikuwa wanasemaje wale vijana?
Ese mjomba, hali ni mbaya. Wamesema hawataki kuchezewa shehe. 200,000 yako akausha damu ishakaa mwezi sasa. Wamesema wanaondoka, wakirudi hawatarudi na maneno. Watarudi na yule kuja kubeba mizigo humu ndani mjomba. Watabeba na kila kitu hadi wewe hapo mjomba.
200,000? Jamani, si nimekopa juzi juzi tu.
Sasa mjomba utafanyaje? Na amesema kesho saa 4 tu asubuhi hapo anatia timu.
Lakini wewe nilikwambiaje kuhusu mtu akija kuniulizia hapa?
Ndio. Ndio mjomba. Lakini sasa mjomba utawakimbia mpaka lini? Kumbuka deni halifi. Deni kila siku linaongezeka hadi siku zinavyozidi kwenda. Alafu mjomba ameisha mpaka lini tunasema ovyo ovyo mtaani? Na hiyo yote ni kwa sababu wewe hapo mjomba.
Nisikilize. Haya maisha mimi ndo nayajua. Na siku zote watu wanakuambia ukifeli plan A basi tumia plan B. Au unataka urudi shamba ukalime, si ndio?
Hapana mjomba, lakini mimi sipendi. Tunavyosema hivyo mtaani mjomba, yani kama kunguru. Kunguru. Alafu mjomba sasa hivi umebadilika sana. Zamani hata hukuwa hivi.
Oh. Kwa hiyo ina maana sasa hivi umekuwa na kauli juu yangu, si ndio?
Mjomba, mimi sijakwambia kwa ubaya. Zamani kama nitakuwa nimekukosea. Lakini mimi naomba ujifikirie, hayo sio maisha mjomba wangu.
Mimi mfanya biashara, nadhani kama mwanzo nilivyoongea, na pia hususani kiukweli kuna changamoto kidogo zimenitokea. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwenye ofisi zenu nikiwa nataka mniazime hiyo 100,000 tu. Ila kwenye wiki mbili mimi nitakuwa nimesharejea. Ndani ya wiki mbili.
Ngasele, na imani masharti yetu umeyasoma na umeyaelewa vizuri.
Ni kweli nimesoma.
Sisi ni kausha damu. Kila saa 10 jioni kila siku inahitaji wewe kupaswa kufanya marejesho. Na unapomisi hata siku moja, riba yake huwa ni zaidi ya mara mbili. Kila saa 10 jioni inapofika yapaswa wewe kufanya marejesho.
Sawa.
Sijui unaelewa?
Yeah.
Mara nyingi wewe wengi wanakuja na kuongea maneno mazuri sana. Na mimi sitotaka tunaanza kufatana mtaani tunavutana, hiyo haipaswi. Inatakiwa unapotakiwa kufanya marejesho basi ufanye kwa wakati na sio kuvutana. Kwa wengi huzungumza maneno mazuri, lakini baadaye tunaanza kutafutana mtaani tunavutana, haipaswi kufanya hivyo.
Mimi niwaondoe shaka na niwatoe hofu kabisa kwenye swala kurejesha. Kiukweli, yani hilo sipingani nalo, na hususan kama jina langu nadhani mliona mimi naitwa Ngasele, na mara nyingi watu majina hivi sisi ni waaminifu. Kwa hiyo pesa zenu mimi nitarejesha kwa wakati na ondoeni hofu, sababu hata hela yenyewe nakopa hapa kwangu mimi ni hela ya vocha tu, ila ni changamoto zimetokea, lakini nitarudisha kwa wakati, wala msijali. Unajua kiukweli jamii sasa hivi ina changamoto sana, hususan kwenye masuala mazima kama haya ya pesa. Hawathamini kabisa mchango wenu wa taasisi kama nyinyi ambao mnaanzisha kwa ajili ya kuendeleza hizi jamii. Kwa hiyo hususan watu kama sisi tunalijua hili na tunathamini sana mchango wenu. Kwa hiyo hatuwezi kusumbuana na kufatana mitaani. Kwa hiyo tunapoaminiwa lazima tuonyeshe uaminifu. Kwa hiyo wala msiwe na shaka, na pia nadhani mmemwona hata mdhamini wangu. Kwa hiyo hususan kwenye swala la kurejesha pesa zenu wala msiwe na shaka.
Sawa Ngasele, wengi huongea hivyo na huwa na bashasha sana, lakini sawa.
Ndio.
Naomba usaini hapa. Saini hapa, saini hapa chini.
Hapa?
Kwa chini kidogo hapa.
Na wapi?
Saini na hapa.
Najua kwa hizi pesa hizi.
Sawa. 100,000.
Ni 100,000 tu kiongozi. Sawa.
Hiyo ni shilingi 100,000. Hakikisha tu.
Ndio.
Umeona eh?
Imeenea hapo.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi karibu sana Ngasele, lakini kumbuka kufanya marejesho kwa wakati.
Sukari nyingi, ngasere watantana uongo, mzela kona nyingi, wezaye kucheza na ubongo, huyo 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 ngasere huyo huyo.
Bado.
Bado. Wewe twende.
Bwana, hebu njoo.
Vipi?
Bwana, huyu hapa si tunapita hapa. Naona kama tunapita mara ya pili.
Yaani hapa njia, yaani mzee wangu usiingie wasiwasi. Unajua hizi hapa njia hizi bwana, mtaani huku bwana zinajirudia rudia. Kwa hiyo hata usiingie wasiwasi. Ni hapo tu juu hapa tunafika sasa hivi. Si.
Kwa njia zinafanana.
Wewe twende tu, hata sio mbali, ni hapo tu.
Sawa.
Usichoke, twende tu. Akusaidie sweta.
Wewe dogo, hebu njoo kwanza. Mimi mbona sikuelewi? Eh? Yaani tunazunguka tu, tunazurura tu. Na sehemu tunarudia ile ile moja moja. Ndio nini sasa? Wewe unanichukuliaje mimi? Maana haiwezekani mimi nazunguka msehemu yote hii, tunarudia mara mbili mbili. Hiyo sehemu tunakwenda jehanamu, bado hatufiki.
Tunafika sasa hivi hapo, ni hapo tu.
Wewe unataka kuniambia kwa Ngasele ni mbinguni au? Tunaweza kutoka toke saa ngapi tunazurura tumtafuta Ngasele? Hiyo nyumba tuikuti tu.
Hamna, yani hizo njia za huku yani zilivyokaa kao zinanichanganya, kuna kona nyingi.
Wewe usisema unapafahamu kwa Ngasele wewe.
Ndio.
Nisikilize, mimi sio mtoto mwenzio. Kwa hiyo kama umeaona kwamba wewe uanze kunichanganya mimi ili umfiche Ngasele, si ndio? Unapanga kutengeneza mazingira ili mimi nisimpate Ngasele, si ndio maana yake? Ndio mpango wako.
Sio hivyo, sio hivyo kabisa. Hamna tu, ni hapo tu karibu tunafika.
Nisikilize wewe. Wewe. Mimi sio mtoto mwenzio. Kwa hiyo kama unaamini hiyo ndio janja janja yako ya kumficha Ngasele, ya kuanza kunizungusha zungusha, mimi sio mjinga ujue. Umenielewa? Mimi wewe, na kuanzia leo ukiniona pita hivi nitakufanya kitu kibaya. Picha huko.
Si. Kibao hichi. Si. Kinifuata nini? Sitamaa hivi. Sema mjomba Ngasele huyu. Huyu sio mchawi sijui. Yaani mimi sipajui kwa mjomba Ngasele, kila siku napita, yani napita. Eti leo sipajui. Au Ngasele wa moto.
Nimekula hadi kibao. Haya bwana.
Usinikodole macho yako. Wewe Asia, unataka tuishi sasa kama kambale, maana mkubwa ndevu, mtoto ndevu. Hiyo kazi niliyokupa ni ndogo sana, sio kusema eti ndio unaweza kumuua. Aliyokuambia baba ndugu nani?
Lakini babu, siwezi kutumia nguvu nilizonazo kwa ajili ya watu wasio na hatia.
Wewe ndo nilikwambia ukamuokoe babako, chali kutelekeza hapa.
Sijui ni sahihi au si sahihi babu. Mimi siwezi kumuumiza baba yangu.
Uogopi hata kupigwa nyungu,